Tunalisaidiaje ama tunawasaidiaje wachezaji na timu hizi zinapaswa kufanya kitu gani hasa wachezaji wanapofanya makosa?
Unajua kuna mpira alafu kuna mpira wa Tanzania.
Ndio.
Mpira wa wenzetu wanapenda mpira kabla ya kupenda timu.
Ndio.
Sisi mashabiki wetu wengi, sio wote, wengi wanapenda timu kuliko mpira.
Ndio.
Yaani mtu akiwa ni shabiki wa Yanga anaipenda Yanga kuliko mpira. Akiwa ni shabiki wa Simba anaipenda Simba kuliko mpira. Ndio maana anaweza kureact kwa namna yoyote ile. Kwa upande wa wachezaji inategemea na mapokeo. Kuna wachezaji wanahitaji kufokewa, wanahitaji kutukanwa ili waperform vizuri. Kwa mfano nimewahi kusikia mfano wa Wayne Rooney. Sir Alex Ferguson anasema Rooney ili afanye vizuri alikuwa anahitaji kufokewa. Yaani unapomfokea Rooney jana umezingua nini na nini, mechi ijayo Rooney ni hatari uwanjani.
Unamjaza sumu.
Unamjaza sumu. Lakini kuna mchezaji mwingine ukimzomea umemmaliza. Nitakupa mfano hai, Araujo wa Barcelona. Kuna kipindi hapa mambo yamemwendea vibaya kabisa.
Yeah. Aka kaenda Israel kule.
Israel. Akaomba mapumziko kwa sababu alikuwa anahisi kichwani hayuko sawa. Kwa ni issue ya mapokeo. Kuna wachezaji wanavifua kweli kweli, wanahitaji kufokewa. Utakapomfokea, utakapomzomea, ndivyo ambavyo atareact kwenye mechi inayofuata. Na kuna wengine mioyo yao ni midogo zaidi. Kwa bahati mbaya Mwamnyeto ni kiongozi. I mean ni captain.
Ndio.
Unajua kuna tofauti kati ya captain na kiongozi. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kiongozi anazaliwa naturally anakuwa ni kiongozi. Captain anavaa kitambaa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kama Mwamnyeto ni kiongozi au ni captain, lakini cheo ambacho kinamtambulisha mbele ya umma ni kile kitambaa.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni captain, inawezekana sio kiongozi naturally. Umeona?
Japo mpaka unapewa hicho kitambaa kuna vitu wanakuwa wamekiona, wanaweza kuona uongozi ndani yako, ndio maana unapewa.
Yes. Inawezekana, lakini sio wote ambao wanavaa vitambaa ni viongozi.
Nimekupandisha. Ndio.
Hilo inabidi ulijue.
Okay. Ndio.
Kiongozi ni zaidi ya captain. Umeona? Kiongozi huwa hakimbii matatizo. Kiongozi huwa anakabiliana na matatizo. Kwa sababu wewe ni mfano kwa wengine.
Ndio.
Mimi nilitarajia kama Mwamnyeto angekuwa kiongozi, baada ile situation kutokea, angeomba mechi ijayo apangwe kwenye kikosi cha kwanza ili aende kureact.
Yeah.
Ndivyo ambavyo viongozi huwa wanafanya. So kumbuka wewe ni mfano kwa wengine. Wengine wote wanakutazama wewe. Yaani wewe ukisema twende kushoto, wote watakufuata kushoto. Ukisema mimi naenda kulia, wote watakufuata. Kwa viongozi mara nyingi sana wanakuaga na mioyo mizito kweli kweli. Mimi nimwambie Mwamnyeto kwamba amechagua maisha ya kuwa maarufu. Ndio maana anacheza Simba na Yanga au anacheza Yanga, timu ambayo ni kubwa zaidi. Ukishaamua kuwa maarufu, lazima uwe na kifua cha kufyonza vitu. Kwa sababu mchezaji huwezi kutaka kila siku uwe unasifiwa, siku zinazidiana. Mimi Juma nikifanya tu calculation ya kawaida, tangu huu mwaka umeanza, kama utakuwa umetukanwa matusi machache yanafika kama milioni 50 tangu huu mwaka umeanza.
Ndio.
Hayo ni machache.
Milioni 50. Mimi inawezekana nimetukanwa hata milioni 70. Rich milioni 15. Magunga jana katukanwa sana.
Mzee wa miradi.
Inawezekana jana yamefika milioni 7.
7.
Evansi anaruka nao kila siku. Milioni tuseme labda milioni 40. Ashraf ndo usiseme.
Kavin Nasir 200,000.
Huyu kashusha posti juzi. Nasri kashusha posti.
Kabio ni kama Mwamnyeto. Ameshindwa kukabiliana na tatizo, amelikimbia. Ndio.
Kashusha posti juzi.
Ndio.
Kavin ameshusha posti kumbe.
Anasema matusi, anasema matusi yamekuwa mengi.
Si mchezo. Ndio.
Kapandisha nyingine. Ngoma bado iko pale pale.
Bado.
Iko hivi.
Ndio.
Unavyoamua kuwa maarufu, lazima uwe na
Ndio.
Jipange.
kifua kukabiliana, kwa sababu watu wakikutukana leo afu kesho wanakuona kwenye kipaza, then uko strong. Wanasema hii jamaa hili next time watakuja kwa heshima. Sasa Mwamnyeto inaonekana kifua chake ni kidogo. Anataka kusifiwa. Mechi iliyopita ya dabi, to me alikuwa na man of the match performance.
Yeah.
Na aliimbwa na alisifiwa kweli kweli. Mbona kuomba mapumziko?
Sasa unapumzika kwa sababu umesifu.
Kwa sababu wewe si maarufu. Yaani maarufu huwezi kupendwa kila siku na huwezi kufanya vizuri kila siku.
Yeah.
Kuna muda unazingua, ukizingua lazima ukabiliane na matatizo hayo, ureact kwenye mechi inayofuata, uperform. Ndivyo ambavyo viongozi na watu wakubwa huwa wanafanya.
So to me, Mwamnyeto aelewe nature ya mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania una mashabiki ambao wanapenda timu kuliko mpira wenyewe. Kwa siku utakaozingua watakuvaa. Sasa wakikuvaa huwezi kuwa unaomba mapumziko.
Na mbona hamjafikiria, je, mnafikiria kwamba tunaweza tukaona kwenye picha ya kawaida kwamba pengine Bakari kaomba, lakini inawezekana pia ikawa ni inawezekana kukawepo na shinikizo kwamba tuachane na shinikizo la mashabiki moja kwa moja.
Ndio maana Mauya akazungumza hapa.
Kunaweza kukawa na shinikizo la uongozi ama kutokea kwenye benchi la ufundi pale, mpaka anaona sasa kwa seli bora mimi ni, lakini yeye ndani ya moyo wake pengine ingekuwa kwa mashabiki angesema hao mashabiki tu.
Uongozi. Si ndio hicho ambacho Mauya akisema? Yeah.
Inawezekana Magumu.
Yeah, inawezekana, lakini tuna unanisikia?
Yeah, hiyo mic hiyo. Ichukua hata ya Evan.
Unanisikia?
Twende tu, twende.
Yeah, nakusikia.
Kama nitakuwa sijiridhishi nitakwambia.
Nitahamia kule.
Sawa.
Inawezekana, lakini kuna sehemu ya muhimu ambayo tunaisahau.
Ndio.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza akafanya shughuli zake uwanjani kama
Hebu mpe tumie tu.
Hiyo tutumie mic, tumia mic nyingine.
Ndio.
Shusha hiyo, umezima eh?
Yeah.
Chukua hiyo.
hapa eh?
Yes.
Okay, ngoja nianze sasa.
Ndio.
Nasema ni inawezekana, lakini kuna sehemu ya muhimu ambayo tunaisahau.
Ndio.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza akafanya shughuli zake katika ufanisi wa hali ya juu uwanjani kama kichwani hayupo sawa sawa. Hii hata uwe na umri wa miaka 20, 30, 40, 50, lakini kama kichwani haupo sawa ni ngumu sana kufanya kazi katika ufanisi ambao unatakiwa. Unajua mwalimu anaweza akakwambia okay, Juma, kwa hali ilivyo sasa hivi inawezekana ikawa imeathiri utimamu wako wa akili. Kwa hiyo hatuwezi kukupa nafasi kama kiakili tu haupo sawa.
Ndio.
Na issue ya kwenda kucheza mechi haiishii tu kuwa uko fit physically, kwa maana umefanya mazoezi, umetrain. Pia wanaangalia sehemu ya muhimu zaidi hapa kwenye brain, ubongo.
Ndio.
Kwa sababu mpira unaanzia hapa. Kila aina ya decisions au maamuzi ambayo unayafanya yanatokea kwenye ubongo. Kwa hiyo kama kuna vitu vinaathiri uwezo wako wa kufanya maamuzi kichwani, ni usalama wako ni zaidi, ni bora upate mapumziko and then uje urudi uanze kucheza moja kwa moja.
Ndio.
Kwa sababu point ya msingi pia alizungumza Cavion kwamba kuna eneo la muhimu ambalo nimekuwa nikizungumza sana, eneo la psychology. Wachezaji wanatakiwa kusaidiwa na hata wenyewe wanatakiwa kujisaidia, kwa maana ya kwamba kuna wachezaji wengi ambao kwa wenzetu huko nakuta ana mtu tu anamlipa wa saikolojia. Hata sisi kwenye maisha ya kawaida kuna watu wana matatizo ya afya ya akili, lakini inawezekana usione impact ama athari za moja kwa moja, lakini kwa mtu ambaye anauelewa na hayo mambo, Juma anaweza kaangalia baadhi ya matendo anayoyafanya akagundua Juma hayupo sawa.
Sahihi.
Sasa hata kwa wachezaji pia kuna wakati pressure inakuchukua, inakuathiri. Yes, kama kiongozi unaweza ukasema kwamba ni rahisi kukabiliana na hayo mambo, lakini pia kuna part ya ubinadamu ndani yake. Yule pia ni mtu kama watu wengine. Utofauti ni ile kalma kwamba yule ana sifa ya uongozi ndani ya uwanja na nje ya uwanja, lakini bado inaendelea kusalia kwamba yule ni binadamu ambaye naye kuna muda pressure inaweza kumchukua. Sasa nini ambacho naweza nikazungumza hapa kwa kumalizia Kiza, ni kwamba kuna utamaduni huu ambao umekuwa ukiendelea, haujaanzia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Na matatizo kama yanapotokea, mimi nitolee mfano kwenye hili tukio la Bakari kwa sababu ndo la mwisho na watu wengi wanalikumbuka.
Yeah.
Baada ya kufanya ile kosa, unaona hata kuna baadhi ya wachezaji hawakuridhika na kile ambacho kimefanyika. Of course huwezi kuridhika na makosa, lakini kuna ile kwamba sisi ni team. Team maana yake lazima tufanye kazi kwa pamoja. Kosa linapotokea lazima tuwe kitu kimoja. Nilitoa mfano siku ile ile baada ya mechi kutamatika kwenye Joga Bonito, nikasema alifanya makosa Donnarumma kwenye mechi dhidi ya Arsenal, lakini wachezaji wote walienda kumkumbatia. Alifanya makosa, mmemtoka kumzungumzia hapo McGay, lakini wachezaji wote walienda kumpa support.
Mage.
Alifanya makosa Kepa kwenye fainali ya Carabao, lakini angalia tu kocha namna alivyomprotect mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo tusianzie tu nje ya timu, kwa maana ya mashabiki. Huwezi kudili na mashabiki milioni 30, 40. Anza kutengeneza culture ndani. Mashabiki wakiona kama Juma amefanya kosa alafu timu nzima imempa support, watakuwa affected na ile situation. Kwamba kwa nini sisi tujitenge na utamaduni wa timu?
Mbona mtu fulani akifanya makosa kuanzia mwalimu, viongozi na wachezaji wote wanampa support. Kwa hiyo kuna haja ya kufanyia kazi kwenye hili, lakini pia mchezaji anapofanya makosa inashauriwa kwamba unaweza ukamtengenezea mazingira ya kuwa sawa, akaendelea kucheza. Hii mchezaji anafanya makosa and then yupo out kwa muda mrefu, pia inaweza kumchukua mchezaji moja kwa moja.
Yeah, inamwathiri sana.
Chasambi tangu
Ajifunge. Sema alicheza mechi iliyofuata.
alicheza of course, lakini umenielewa?
Tena akafunga, kijana wa maajabu alikuwa anamuita hivyo eh?
Mchukue Hussein Kazi, mchukue Edmund,
Yule Kijili.
Kejiri, Sijui Bakari, Isla, ni wachezaji ambao wamefanya makosa, alafu sitaki kuamini kama wote kwenye issue za utimamu wa kiakili ama ukomavu wote wako weak, ni dhaifu.
Yeah.
Sitaki kuamini hivyo. Sometimes inawezekana mwalimu akawa anaona hiyo ipo kwa walimu pia, ipo hata kwa viongozi, kwa sababu wanatofautiana maoni.
Na inawezekana pia kwenye hivi vilabu vyetu sauti za viongozi ambao sio makocha wala benchi la ufundi ni kubwa, kwamba mchezaji akikosea wanasema basi mweke kwa sababu ndo kahusika kutuhujumu labda kwenye ligi, kutuhujumu kwenye dabi.
Yes, kwa sababu pia kuaminiana. Juma ametolea mfano kwa Aishi, sawa. Kuna nyakati makosa yanatokea alafu watu wanatengeneza uhusiano na hujuma kwamba mpira wetu ndo kuna mazingira hayo yapo kwa asilimia kubwa, kwamba hii mechi hatujafunga katika mazingira ya kawaida.
Sahihi. Na tutaungana na coach Talib Hilal ambaye yuko Uarabuni, mchezaji wa zamani wa Simba na coach wa sasa hivi pia, lakini atazungumzia kwenye eneo hilo kama coach nini kinaweza kufanyika. Lakini Ashrafu, nilikuwa nawaza kitu kimoja, Magunga kama amenikumbusha jambo. Ndani ya uwanja pale, mtu wa kwanza kumlaumu Mwamnyeto ni Diarra.
Lakini kabla tujafika huko, kwa kuwa hii saa inapewa nguvu kubwa kabisa na Azam Pesa, hatupo wenyewe na itakuwa jambo jema kabisa la kiungwana kuwatambua watu ambao wanatupa nguvu kubwa zaidi.
Mtu wa ndio. Yes. Kumbe tuko wenyewe. Ndio. Ndio.
Ashraf, subiria swala la Juma hapo, lakini swala la msingi kabisa Juma, juzi tulizungumza hapa kuhusiana na kuokoa lita.
Ndio.
Ukienda sehemu kununua mafuta,
Na tuokoe lita jamani, mimi nakuambia sasa hivi mafuta yako juu.
ukienda sijui umeelewa.
Ndio.
Ukienda sehemu yoyote inayouza mafuta, kwa maana kwamba Shell au vituo vya mafuta, kama kuna lipa namba ya Azam Pesa, hakikisha unatumia lipa namba ya Azam Pesa pale.
Ndio. Ndio. Nikitumia inakuwa namna gani?
Yaani unaokoa lita, yani kuna punguzo kubwa sana.
Hakuna punguzo pale.
Yes, sijui umeelewa vizuri.
Safi sana, safi sana.
Na Azam Pesa wanasifika zaidi kwa sababu hii ni kampuni ya kifedha pekee nchini ambayo inakupa punguzo la hadi 70% ya makato.
Ndio. Kweli eh?
70% kubwa.
Ni kubwa, kubwa sana.
Yes, so hakikisha unajisajili kupitia Azam Pesa hivi sasa ili uhakikishe unapata huduma zote. Ingia katika kwenye Play Store yako wewe ambao unatumia Android, wewe ambao unatumia App Store, kwa maana kwamba ambao mnatumia Apple, unaweza mkaingia pale alafu mkainstall application inaitwa Azam Pesa.
Ndio. Ndio.
Utajisajili pale, utaweka kila kitu, namba ya simu, namba ya NIDA, utapata na namba yako ya siri pale, kila kitu kitakwenda sawa sawa na utapata hizo huduma zote. Na kwa wale ambao sasa hivi wanajiandaa, kwa sababu World Cup nasikia inaonyeshwa Azam TV, basi unaweza ukalipia Azam TV, makato yanakuwa sifuri kabisa.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri. So nafikiri mimi ni mjumbe wa Uwawi, nishafikisha ujumbe wangu hapa.
Ndio. Umefikisha ujumbe vizuri kabisa na nimependa sana.
Yes.
Na sasa hivi unajua hata njiani hapo ukipita unaona kama kuna foleni imepungua sasa hivi. Kumbe watu wameacha magari. Na kuna mtu aliniambia juzi kwa yeye anapanda sana daladala. Rafiki yangu sana anasema bwana sasa hivi kuna sura ngeni kwenye daladala. Wanafahamiana.
Na sura ngeni, unajua utajua kwamba huyu ni mgeni ambaye anakuwa hapa ni daladala. Kwanza, dalili ya kwanza kabisa, wanaingiaga na vile vimito vya kuweka shingoni hivi.
Kweli.
Vya kulalia vile.
Na waangalii sana watu.
Alafu kingine anainamisha, alafu siri nyingine wanaingiaga na vile vinani vya juisi vile.
Akaingia kwenye daladala anainamisha sana kichwa.
Au vinani kama vinani vya moto afu wananyonya hivi inakamrili.
Ananyonya kidogo hivi. Alishazoea kuweka kwenye gari.
Au sio watu wetu hao?
Sio wa dini tushawajua. Anyways, Ashraf, mtu wa kwanza kumlaumu Mwamnyeto ni Diarra. Mwenzie tu, na akaonekana ile mechi si kama alisusa Diarra mpaka akatoka. Akatoka kabisa. Hii inaweza ikawa ni athari mojawapo kisaikolojia iliyoanza kwa Mwamnyeto mwenyewe kwamba
Yeah. Yaani kama mwenzangu tu hivi.
anaona kama hilo sio kosa la kimchezo.
Sasa wengine watanichukulia.
Yes. Inawezekana eh?
Juma, kwenye football psychology kuna kitu kinaitwa confidence spiral.
Ndio.
Confidence Spiro.
Spiral.
Kwa Kiswahili maana yake
Huu ni mzunguko wa saikolojia kwa mchezaji.
Okay.
Anapokuwa anafanya vizuri confidence inapanda, anapokuwa anafanya vibaya confidence inakuwa imeshuka.
Inashuka.
Sasa mnapokuwa uwanjani wote mnacheza as a team, na kazi yenu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anajaribu kusolve tatizo la mwenzake na wote mnapambana kwa ajili ya timu.
Ndio.
Inapotokea mistake kwa mtu yeyote yule kati yenu, mnatakiwa kumpa moyo, sio kumvunja moyo.
Ndio.
Hakuna mtu kaua pale uwanjani na hakuna mtu ambaye ni perfect mnapokuwa uwanjani.
Ndio.
Sasa mnamsaidiaje huyo mtu psychologically? Mpira huo wanacheza kichwani. Watu watazungumza vitu vingi Juma, ufundi, mchezaji kuwa fit, lakini kama kichwa chako kipo sawa huwezi kufanya vizuri. Sasa kwa situation kama ile ya Mwamnyeto, kitu cha kwanza kuna kitu tunakiita emotional decompression kwenye psychology, kwa
leo tunayo kazi hapa.
maana ya uwezo wa mchezaji anapofanya mistake, msikimbilie kumfokea. Yaani linapotokea tatizo msikimbilie ku pressurize kwa nini tatizo limetokea. Mnatakiwa kusolve tatizo lililopo ili kumfanya mtu awe sawa. Sasa hiyo emotional decompression manake mtu anapokuwa amefanya mistake kama vile, alafu wote mnamshambulia, anaona kwa sababu mimi nikwambie kitu, ile siku Mwamnyeto hakutaka kushika simu wala hakutaka kuingia online. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona namna ambavyo watu wanamshambulia. Unanielewa? Kwa hiyo lile kosa ni kweli kosa kubwa, lakini kulikuwa na namna nyingine ya kuweza kudili nalo kwa mchezaji ili akawe sawa. Kwa hiyo watu kwenye hii emotional decompression wanatakiwa kuelewa kwamba mchezaji anapofanya mistake, badala ya kuanza kulipuka kumfokea, wanatakiwa wamwache mtu atulie. Kitu cha pili tunasema kwenye psychology separating identity and performance, kwa maana tofautisheni kati ya daraja la huyo mchezaji na performance yake kwa hiyo siku husika. Unanielewa? Daraja la Mwamnyeto liko pale. Always tunafahamu kwamba ni beki ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu. Inapotokea mistake ni bahati mbaya, msijaji overall kuonekana kwamba ni mchezaji mbaya. You understand? Mnatakiwa mjue kwamba imetokea kwenye mechi kama leo hii, lipite ili tuangalie mechi nyingine. Ndio tunasema kwamba separate identity and performance. Lakini pia kuwe na controlled feedback kwa mchezaji Juma, psychologically, kwamba tuzingatie balance. Nyinyi watu wa psychology, watu wa timu, mwambie kwamba ni wapi palimwendea vibaya, ni wapi palienda sawa. Unataka kuniambia katika dakika zote ambazo amecheza alicheza vibaya tu mchezaji ile siku?
La hasha.
Kwa hiyo maana yake kwamba kuna upande positive mwingine hata kama kulitokea na mistake. Kwa hiyo wanaompa feedback mchezaji kwa maana ya technical bench na watu wa psychology wanatakiwa kumwambia bwana, hili jambo lilienda hivi na hili lilienda hivi, na mbezi kwenye kutafuta solution, sio kumlaumu.
Ndio, ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini kitu kingine pia cha msingi ni tunasema support kutoka kwa management pamoja na viongozi.
Ndio.
Umeona kile alichokifanya Mudathir kile kwamba okay, we accept kwamba mchezaji kafanya mistake.
Ndio.
Wote tunatakiwa kitu kimoja, tusimtengenezee mazingira kuonekana kwamba kama aliua mtu. Unanielewa Juma?
Ndio, ndio.
Lakini kitu cha mwisho ni kwa mchezaji mwenyewe acceptance. Kwenye psychology unaambiwa mchezaji au mgonjwa anapoumwa, ili Juma wewe upone, you have to accept kwanza kwamba wewe unaumwa.
Ndio. Ndio. Sasa hiyo si ndio ilimsumbua na Evans, lakini tutarudi. Tuko na Coach Talib ila la asubuhi ya leo. Coach, habari za asubuhi?
Salama bwana, habari za huko? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na tuko vizuri kabisa na tuko na wewe live hivi sasa mwalimu. Mmoja mjadala wetu hapa ni kuhusiana na Bakari Mwamnyeto. Mwalimu anapitia kidogo changamoto baada ya makosa ambayo aliyafanya kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma. Wewe ni coach, unakaa na wachezaji, nini kinapaswa kufanyika hasa kwa huyu mchezaji kwa wakati huu baada ya makosa kutokea ili arudi mchezoni na asianze kuona tena kurudi mchezoni kama ama kurudi kucheza kwenye timu ni tatizo kubwa kwa upande wake?
Kusema kweli, kwanza kabisa nasema wanaye nani Mwamnyeto wanamnyima haki yake, kwa sababu makosa ya mpira yanatokea always, makosa yanatokea.
Ndio. Ndio.
Mbona akifunga goli watu wanakuwa wanamshangilia? Unaona? Kwa hiyo kwa defender inatokea. Cha muhimu sasa hivi ni yeye mwenyewe Mwamnyeto asi lose confidence wala asipanic, umefahamu? Alafu kitu cha pili, uzuri apate washauri wakae naye ili wa kisaikolojia wamjenge vizuri, awe yani wamweke vizuri kisaikolojia, kwa sababu unajua Maneno ya washabiki yakishaanza kama hivi kwenye media nini, inaweza ikamvunja nguvu na kiwango kikashuka kwa haraka sana. Lakini sasa hapo pia nategemea na wewe mchezaji mwenyewe uko strong kiasi gani. Lakini mimi kwa upande wangu na walaumu sana ambao wanamsema Mwamnyeto kwa sababu aliwafungia Yanga goli muhimu kama utakumbuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukubali makosa yanatokea, binadamu yote anafanya makosa. Ikiwa huko kwenye maprofessional wanalipwa mamilioni ya pesa, tunaona mistake kama hizi zinatokea. Kwa hiyo watu wasimwandame sana, sio vizuri, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, captain wa timu na pia mchezaji wa timu ya taifa, na tunakuja na AFCON karibu inakuja mbele yetu, tunamhitajia kwenye timu.
Ndio.
Kwa hiyo tumpe support mafurudha, yani watu wawe nyuma yake kumpa support zaidi, kuwa yale yaliyotokea ni makosa ya binadamu yote, anafanya makosa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi namuomba Mwamnyeto mwenyewe, vitu kama hivi ni vya kawaida, najua pressure ni kubwa, yeye wala asizire kwamba sitaki kucheza au nini. Unaona?
Ndio.
Unaweza ukacheza ukaona siku nzuri ukafunga goli, watu ukarudisha tena confidence ya watu na mapenzi ya watu. Kwa hiyo yeye sasa hivi aconcentrate na kazi yake ya kucheza mpira. Haya maneno anayekuja kutoka kila kona ajaribu kuyapuuza.
Okay, coach, ni saa 4 hapa. Tunakushukuru sana kwa maoni yako na bila shaka kuna kitu atakuwa amekipata kutoka kwako. Asante sana.